Polisi mkoa Mjini Magharibi linamshikilia kijana mmoja aliyefahamika kwa jina la Ngwali Hamisi Muhidini mwenye umri wa miaka 20, yaani mkazi wa Mbuzini, ambaye anatuhumiwa kwa kosa la kubaka na kumwingilia kinyume cha maumbile ya mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 15. Yaani kwamba siku ya tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka huu majira ya saa 12 za asubuhi huko maeneo ya Mbuzini yaliyopo wilaya ya Magharibi A katika mkoa Mjini Magharibi, huyu mtuhumiwa Ngwali Hamisi Muhidini alimtorosha binti wa kike mwenye umri wa miaka 15 ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari ya Dr. Salmini Amuru iliyopo kwa maeneo ya Chumbwini wilaya ya Magharibi A. Jina la huyu aliyefanyiwa tukio hilo kwa sasa tunalihifadhi kwa ajili ya usalama wake. Mtuhumiwa baada ya kutenda tukio hilo amekamatwa na mahojiano yanaendelea, na baada ya uchunguzi kukamilika ataweza kufikishwa mahakamani kwenda kujibu tuhuma zake. Lakini pia tunalo tukio jingine la kupotea kwa mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Juma wa Juma Makame mwenye umri wa miaka 60. Huyu ni Mshirazi, ni mkazi wa maeneo ya Mbweni pamoja na Mombasa yaliyopo wilaya ya Magharibi B, ambaye alipotea huko maeneo ya pwani ya Mazizini alipokuwa ameenda kuogelea. Yaani kwamba siku ya tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka huu majira ya saa 1:30 za jioni, ya ndugu Mohamed Hatibu Mohamed alifika kituo cha polisi Mazizini na kutoa taarifa ya kupotea kwa huyu Juma Juma Makame ambaye alikuwa amedaiwa kuaga nyumbani kwake na kwenda kuogelea katika pwani hiyo ya Mazizini. Ya siku hiyo ya tukio inadaiwa kwamba majira kama ya saa 10:30 au saa 11 huyu bwana Juma Juma Makame alitoka nyumbani kwake huko Mombasa. Huyu mzee ana wake wawili au ana miji miwili. Moja yuko Mbweni na nyingine yuko huko Mombasa. Kwa hiyo kwa siku hiyo aliondokea Mombasa na gari yake ana drive mwenyewe akaelekea kwenye ufuko wa pwani ya Mazizini kwa lengo la kwenda kuogelea. Na inasemekana ni mara nyingi amekuwa akifanya hivyo, anaenda huko kuogelea, kufanya mazoezi. Kwa hiyo na siku ya tukio hilo aliondoka nyumbani kwake hiyo majira ya saa 10:30, saa 11 na kuelekea huko. Kwa hiyo ilipofika mpaka majira ya saa 1 za jioni, wakaona kimya, hakurudi, na ndipo wakafuatilia hilo eneo la pwani ya Mazizini huko. Walipofika walikuta gari lake lipo hapo ufukweni na nguo zake alikuwa ameziweka hapo pembeni. Kwa hiyo katika kuulizia ulizia baadhi ya watu waliokuwepo hapo wakakiri kwamba kweli walimuona huyo mzee akiogelea hapo, lakini baada ya hapo hakujua kilichoendelea, maana kila mtu alikuwa na shughuli zake. 8 mwaka huu majira ya saa 2:15 za asubuhi, ya kijana huyu aligundulika akiwa amejinyonga nyumbani kwao katika eneo la Ukumbini, na aliyegundua hivyo ni mama yake, ambapo katika shughuli alizokuwa anaendelea hapo alikuja kubaini kumuona huyo kijana akiwa ananing'inia eneo hilo la Ukumbini, na alitenda tukio hilo baada ya kufunga kamba kwenye moja ya vyuma ambavyo viko kwenye dirisha la hapo Ukumbini na kujitundika na kuweza kupoteza maisha. Ya taarifa baada ya kufika polisi walielekea eneo la tukio, na katika ukaguzi hawakuweza kuona labda kama ujumbe wowote unaoonyesha kwa nini mtoto huyo alifikia maamuzi hayo. Kwa hiyo mwili wa marehemu ulichukuliwa na kupelekwa hospitali ya Mnazi Mmoja kwa uchunguzi, na baada ya hapo ulikabidhiwa jamaa zake kwa maziko. Na sisi jeshi la polisi mkoa Mjini Magharibi tunaendelea na uchunguzi wa tukio hilo lililopelekea kifo cha kijana huyo. Lakini pia ndani ya wiki moja hiyo tunayo taarifa ya kifo cha mtu mmoja ambaye alifahamika kwa jina La Hamisi Baraza, kwamba siku ya tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka huu majira ya saa 10:30 za jioni huko maeneo ya barabara ya Bega Moja ambayo yako wilaya ya Mjini, ya huyo Hamisi Baraza alifariki dunia baada ya kudondoka huko barabarani na kupoteza maisha. Kwa hiyo mwili wa marehemu ulichukuliwa na kupelekwa hospitali ya Mnazi Mmoja kwa uchunguzi. Lakini hata hivyo, taarifa kutoka kwa jamaa zake inasemekana kwamba marehemu alikuwa ana matatizo ya ugonjwa wa akili na wakati mwingine alikuwa anakabiliwa na hayo matatizo ya kudondoka dondoka. Hata hivyo, bado tunaendelea na uchunguzi wa kina kuhusiana na tukio hili. Na mwisho, labda nitoe wito kwanza kabisa nitoe wito kwa wazazi, ndugu na jamaa kuhusiana na matukio haya ya watoto kujinyonga, na hasa hawa watoto wenye umri mdogo kama huyu ambaye nimeeleza muda mchache uliopita. Ni vizuri wazazi, walezi na ndugu kuwa karibu sana na watoto wao, kuweza kujua hisia zao, kujua matatizo yao yanayowakabili na vitu kama hivyo, kwani inaweza kusaidia kutatua changamoto walizonazo vijana wao ama kuwapa ushauri wa kuepukana na ambao unaweza ukasaidia kuwarudisha katika hali ya kawaida na badala yake wanatenda matukio makubwa kama haya.